Mbalimbali mpaka kwetu kule mimi tulifahamiana akiwa katibu wangu wa CCM wa wilaya. Mheshimiwa Rais Samia akaona uwezo wake, akamrudisha makao makuu ya chama, baadaye akamteua kuwa mkuu wa wilaya ya Nzega yenye majimbo matatu, wilaya kubwa kabisa. Juzi tukakutana, umekuja kuna nini? Anasema unajua nilikuwa nimemchukua baba, alikuwa anaumwa, kwa hiyo nimekaa naye kule Nzega. Nikamwambia kwa hiyo baba, babangu alikuwa na wake wengi na ana watoto wengi wa kike na wa kiume, na mimi mmoja wapo. Akasema haya, sikuuliza hayo mengine zaidi. Sasa nimekaa naye, lakini sasa kwa umri wake imekuwa sasa nikaona hata ni shida, hata nyumba anayoishi inabidi nimjengee nyumba ya kisasa ambayo inaingizwa maji ndani na kila kitu, asiwe anatoka, yani kila kitu akitaka apate humo. Kwa hiyo nimerudi, nimemjengea, tumekamilisha. Kwa hiyo nimekuja kukualika twende tukashiriki kule kwenye uzinduzi, kwenye sherehe za uzinduzi wa ile nyumba. Nafikiri alimwalika na mbunge pia. Maana yule mzee amejengewa nyumba, kila kitu kimewekwa ndani na mtoto wake wa kike. Ni nyumba sio nyumba? Yule baba akilala usingizi anapata hapati? Vipi angemuozesha yule binti akiwa mdogo, hayo angeyapata? Tuachane na hizo habari za kizamani. Watoto hawa wana haki. Na wanangu, akikwambia mtu kwamba nenda ufeli, usifaulu, mwambie sawa baba, usibishane naye. Na sio dhambi, sio dhambi. Kama wafundishaji vizuri, hata Musa alipoambiwa na Mungu utawatoa wana wa Israeli kuwapeleka nchi ya Kanaani, alipoenda kuomba ruhusa kwa Farao hakumwambia nimeambiwa nije tunaomba ruhusa ndio hivi tunaenda kwetu kimoja nchi ya Kanaani, Mungu hakuna. Alimwambia tunaomba ruhusa, tunakwenda kutoa sadaka jangwani, tutarudi. Mungu alimwambia mtarudi. Musa si miongoni mwa watu watakatifu kabisa tunawaheshimu. Musa, Elia na wengine. Usibishane na baba. Mmesikia wanangu? Mbinu ya kivita. Sema mbinu ya kivita.
Mbinu ya kivita.
Mbona hamsemi vizuri?
Mbinu ya kivita.
Amekwambia wewe sitaki ufaulu, usibishane naye.